Mheshimiwa Edward Lowassa ametoa kauli hiyo mkoani Arusha alipokuwa anazungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye kata ya Moita Bwawani, ambapo amesema katika majimbo na halmashauri chache zinazoongozwa na Chadema zimeonyesha ufanisi mkubwa unaoashiria ufanisi bora wa chama hicho.
Minepu yiok.
Wanakuja Ngorongoro hawatuwezi, Longido hawatuwezi, Simanjiro hawatuwezi, Kiteto hawatuwezi.
Tejo ore taa nena wilayani pookin naitaje tejo minepu yiok te maendeleo.
Na wakitaka waje hapa tulinganishe maendeleo ya watu. Tumefanya mambo mazuri sana kwa amani na mshikamano kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge.
Kitaasa ntoki sidan naleng. Teseriani o tenaboisho nikinoto nikiata.
Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kuambia Eseriani,
Metaa aewuo ajoki ntae sere sere.
lakini nimekabidhi vijana kazi, nitakuwa jirani kuwasaidia. Mmenisaidia sana kwenye kura, mlikuwa mnanipa heshima kubwa sana. Nawashukuru kwa kuhama na mimi kutoka CCM tukaendea Chadema. Asanteni sana.
Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Salum Mwalimu amesema Chadema sio chama cha kupokea ripoti za upembuzi yakinifu, viongozi wake wanafuatilia kwa ukaribu utatuzi wa kero za wananchi.
Kwamba upembuzi yakinifu unafanyika, sijui mkandarasi anapatikana, sijui sasa hivi tuko kwenye mchakato. Chadema sio watu wa upembuzi yakinifu, sio watu wa mchakato, ni watu wa vitendo. Lazima tutatue na tumalize shida ya maji Moita. Kwa hivyo nitapanga na mheshimiwa mbunge, angalia ratiba yako ya bunge ikoje.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli Isaac Joseph amewaagiza watendaji na wenyeviti wa vijiji kutoruhusu mkandarasi kufanya kazi bila kupata maelezo ya kazi inayofanyika, na baadhi ya madiwani wakaeleza kazi walizokwisha tekeleza.
Mkandarasi yeyote asiingie site kabla hamjaona barua ya maelekezo ya kazi ambazo anatakiwa kufanya, na nyinyi muone ili muweze kusimamia.
Nikiripoti kutoka Moita Bwawani wilayani Monduli mkoani Arusha, Halfani Lihundi, ITV.